Karibia mwanachama wa kikundi chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Ni mara nyingine tena tumepata fursa ya kujifunza hali ya kulinda mali katika chaneli hii yetu ya leo. Na kukaribisha ujisikie uko nyumbani. Leo tuko na nafasi mzuri ya kushughulikia swali la tatu tulioulizwa hapa, na najua video hii itakuwa na umuhimu kwako, itakuwezesha kuwa na elimu ya kutosha ya kujua ni jinsi gani waweza kulinda mali yako uliofanikiwa kuipata. Swali la tatu lilikuwa linahusika na umiliki wa pamoja. Umiliki wa pamoja kana kwamba ikiwa mmefanikiwa kumiliki mali pamoja, iwe ni kama kikundi ama watu wawili ama watu zaidi ya wawili, ni madhara gani ama ni hasara gani ambayo pengine inaweza wakumba na muweze kupoteza mali kwa njia isiyo ya kawaida. Ndio kwa sababu leo tuko hapa kujifunza ili tuendelee kuwa na maarifa ya kulinda mali na jinsi ya kutafuta pesa ili tuendelee kuwa kwasi katika maisha yetu. Karibia mwenzangu, kama we ni mgeni katika channel hii, na kusihi ujiunge nasi kwa kusubscribe hapo chini, na ukifanya vile utakuwa tu mmoja wetu hapa. Kusubscribe ni haina malipo yoyote, ni bure. Wewe kazi yako tu kisha subscribe, utaweza kupata masomo yote katika channel hii wakati wowote utakapopenda. Unajua gari ni mali ikiwa gari inakupatia faida. Ukitumia gari kukuwezesha kupata manufaa, hiyo ni mali. Lakini ukitumia gari kana kwamba ufaidiki na gari hile, inakuwa ni tena ni gari, inakuwa ni kama liability na kuongezea tena mzigo fulani. Lakini tunajaribu kuangalia gari, kitu chochote ambacho kinakimbia ina manufaa kwetu kwa njia gani? Inakurahisishia kazi, inakuongezea mali. Sasa ukiwa na gari ile ni mali tu kwa kiwango kile. Kwa mfano, tukijaribu kulinganisha gari na elimu, kama elimu ambayo tunajaribu kupeana hapa. Ukiwa katika hali ambapo unaweza pata elimu, ukiwa umeelimika ama ukiwa na ujuzi fulani, tayari wewe uko na mali, kwa sababu unaweza tumia ile elimu kukuwezesha kuongezea mali katika maisha yako ama kuongezea manufaa katika hali yako ya kutengeneza mali. Na kwa sababu tunasema ukiwa umenunua gari ama unamiliki gari ni mali. Gari yenyewe inaweza kuwa inafanya kazi mahali ama unaitumia kwa kazi fulani na unapata manufaa ama faida. Sasa gari ile ni mali. Hebu kwanza tuangalie ni mahala kama gani ama ni wakati kama gani utapata watu wanajaribu kumiliki mali kwa pamoja. Kama pengine kuna watu wanafanya biashara kwa pamoja, kama ni ya matatu, daladala, utapata mandugu ama watu wa familia fulani ama marafiki wanaweza amua wanunue magari, lakini umiliki wanaweka kwa pamoja. Unaweza pata pia njia fulani, unaweza pata kati ya mume na mke wakinunua gari, wanaweza amua waweke majina yao yote kwa logbook ile. Na pengine tukipata nafasi tutajifunza hapa ni madhara gani pengine inaweza kuwa ikiwa pengine kwa mke na mume kama wataweka majina yao pamoja, ni madhara gani pengine inaweza wakumba. Na njia nyingine pengine unaweza pata kama kati ya wanachama, kama kuna chama fulani kimewezesha kununua gari na kupatia mwanachama wao kama mkopo, utapata chama kile na ule mwanachama majina yao watawekwa katika ile logbook. Na baada ya yeye pengine kumaliza ile mkopo aliyopewa, itabidi sasa abadilishiwe kwa jina lake. Ukiangalia pia kama benki ikinunulia mtu gari, sana sana umiliki huo ya pamoja kati ya benki na huyu mwenye alichukua mkopo wa gari. Ukiangalia pia wale ambao wanachukua mkopo katika sacco, ama wale ambao wananunua magari katika vyama, tuseme tu, ama wale ambao wanapeana mkopo ya magari. Ukipeana ulinzi wa mkopo huo, kama ukipeana ulinzi wa mkopo huo na gari lako, itabidi majina yako na ule ambaye amekupatia mkopo itawekwa kwa pamoja katika ile logbook. Na ndio kwa sababu tunajaribu kusema hapa, ikiwa kutakuwa na umiliki wa pamoja wa gari na hasara yote pengine, ikiwa hiyo gari itakuwa imefanya ajali, kwanza kabisa tuangalie ni faida gani ya pengine yenye hawa watu ambao wameweka umiliki wa pamoja watapata.
Faida ya kwanza utapata kwamba wakichukua bima ya comprehensive, ule ambaye alipeana mkopo pesa yake atapata, kutakuwa na ulinzi wa pesa yake, na huyu ambaye pengine mwenye amechukua deni, yeye pia pesa yake haitapotea kama watachukua bima ya comprehensive. Sasa ni jambo ambalo pengine wao wanaona ni la maana zaidi kwa kupeana logbook kama cheti cha ulinzi wa mali, ndio kwa sababu ile gari ikitumika kufanya madhara yote na pengine iharibike kabisa, hiyo bima itafidia yule ambaye alipeana mkopo na yule ambaye alichukua mkopo. Na ikiwa bado tunajifunza hii hali ya third party liabilities, ndio kwa sababu tunajaribu kuelezea umiliki wa pamoja. Kama kuna third party liabilities, yani kuna deni ambayo pengine gari itakuwa imefanya ajali na kutakuwa na madai yenye pengine mwenye gari anafaa afidie yule ambaye ameumia. Tuseme hiyo gari imegonga gari la mtu, imegonga nyumba ya mtu, imebomoa ama imeumiza mtu, mtu amekufa. Sasa ile fidia, ile dhamana ya fidia ambayo itahitajika kulipwa itakuja na majina ya wale wote wako kwa logbook ya ile gari. Tuseme kama sasa wewe ni banki, ulipeana mkopo kwa huyu jamaa na hiyo gari imeenda imefanya makosa mahali, na sasa inafaa ifidie, wenye gari wanafaa afidie wale ambao wameathirika. Inamaanisha huyu mwenye alipeana mkopo atahitajika kufidia na ule ambaye alichukua mkopo. Sasa ile madai itakuja kwa pamoja kwa sababu majina yenu yote iko kwa logbook. Sasa inamaanisha hata kama umepeana mkopo na pengine ule ambaye ameenda amenunua ile gari akaitumia vibaya, anaendesha gari vibaya barabarani, akijaribu kufanya makosa yote na madai kuja ya kufidiwa, itabidi wewe mwenye ulipeana mkopo wewe pia uingie katika ile shida. Na ndio unaona huo unaona wakati fulani pengine wale ambayo wanapeana mkopo wanajaribu kusisitiza lazima mtu achukue bima ile inahitajika, kwa sababu wanajua pengine shida fulani ikifanyika au pia wanaweza ingia katika shida. Ndio kuna kuanga na cheti fulani wao hutaka kusema, kama banki wanataka cheti fulani inaitwa insurance confirmation form ya kuhakikisha kwamba wewe umechukua bima, ambapo kama kutakuwa na madai yoyote, banki itakuwa na utulivu wa moyo kuwa bima itafidia ile hasara pengine watahitajika kulipa. Ndio kwa sababu tunasema wakati wowote unafanya biashara itakuwa ni vizuri uhakikishe unachukua bima ambayo inahitajika. Kama unapeana mkopo na unatumia logbook kama ulinzi wa hiyo mikopo, inamaanisha lazima upeane comprehensive insurance na uchukue katika ile bima ambayo unajua hasara yote ikitokea italipwa. Na pengine kama kutakuwa na madai yote ya kudaiwa ya kufidia, kama mtu ameumia amekufa, vile vile italipwa. Jambo lingine pia ni majukumu ya kifedha. Unapata kuwa pengine kama mkopo ile imepeanwa na ule ambaye amepeana mkopo kama ni benki, ana majukumu ya kifedha, kwa sababu kama ile gari inaweza potea atakuwa amepoteza kwa njia fulani. Na huyu mtu mwingine, huyu jamaa mwenye alichukua mkopo pia ako na majukumu ya kifedha. Kama kutakuwa na shida yote hiyo gari itafanya ama ipotee ama iharibike katika ajali, atajukumika kifedha. Sasa kitu ambacho inaweza kuwasaidia ni kuchukua bima, kuhakikisha umechukua bima inayofaa. Kama ni comprehensive, hakikisha kuna comprehensive kwa ile bei inayofaa ya hiyo gari na kwa kampuni ambayo pengine unafikiria inaweza fidia hata kama kutakuwa na kiwango kikubwa gani ya hasara. Isiwe tu unachukua tu bima kwa kampuni yote ambayo pengine wanaweza shindwa kulipa hasara yote ikitokea. Madhumuni ya kuweka majina pengine ikiwa kwa pamoja kwa logbook ni ya kulinda biashara, eh? Kwa sababu usipofanya vile, huyu mwenye gari ambaye alichukua mkopo na gari lake anaweza amua, ukishampatia gari yeye amepotea. Ukijaribu kumtafuta huwezi mpata, lakini ukihakikisha umeweka jina lako pale itakuwa ni vigumu, hata yeye pia akienda kuuza itakuwa ni vigumu kuuza gari ile, kwa sababu itahitajika ule mwenye pengine gari jina lake liko pale kwa logbook atahitajika pia kuhakikisha anapeana uamuzi wako wa kuuza ile gari. Sasa ni vizuri kukulinda biashara, pia ni vizuri kuweka majina kwa pamoja, ili pengine mwenye anapewa mkopo ile gari asiwe mjanja na kutoroka na pengine kupeana hasara zaidi kwa ule ambaye amepeana mkopo ama yule ambaye anafanya biashara ya kupeana mkopo ya magari.
Pengine ujiulize ni kwa nini najaribu kuleta somo hili katika channel hii, ndio kwa sababu watu waweze kupata kujifunza. Ni kwa sababu vitu najaribu kusema hapa ni vitu vya kawaida. Unaona pengine ni kawaida ukichukua mkopo kwa banki, lazima jina lako na jina la banki liweke kwa logbook, na lazima pia banki itasisitiza uchukue bima. Na ni lazima pia ukichukua mkopo kwa Shylock kama Sacco, vile vile ni kitu cha kawaida watu wamezoea, lakini kuna kitu kinaweza fanyika. Ndio kwa sababu unaona kuna kuanga na wale ambao wanapeana huduma ya mashauri ya mambo ya kifedha. Unapata pengine kuna makosa inaweza fanyika. Unaweza kuwa pengine umepeana mkopo kama benki na umepeana bima, ndiyo ukapata ile insurance confirmation form kutoka kwa kampuni ya bima, na kwa bahati mbaya ile bima ikuwa pengine imeisha, mwaka mmoja umeisha, na kati ya ile tarehe ambayo pengine bima iliisha na ile wakati pengine bima ingine inafaa ichukuliwe na pengine mtu achelewe kuchukua, na hiyo ndio ikuwe ni wakati pengine gari inaweza kuwa imefanya ajali na watu wakaumia. Sasa hapa kutakuwa na shida, utakuwa wewe kama benki mtakuwa mmeingia kwa majukumu ya kulipa hii madai ama ule mwenye gari. Na tuseme mwenye gari pengine amekufa, katika ile wakati pengine hiyo ajali inafanyika mwenye gari amekufa. Sasa benki itabaki kwa ile shida. Hapa kuko na bima, gari imefanya ajali, na nani atafidia? Sasa benki itafidia ama chama itafidia, ama wewe ambaye pengine mlikuwa mnamiliki gari pamoja na yule mjamaa, pengine wewe ndio umepatikana pale utalipa. Ama tuseme umechukua bima kwa kampuni fulani na iwe katika ile harakati ya kutafuta fidia katika ile kampuni, na kampuni imekataa kulipa hiyo fidia. Sasa tuseme katika ile hali ya kufanya ajali kulikuwa na makosa fulani, pengine dereva alikuwa amelewa, pengine kulikuwa na kuna tu visababu ambazo zinazofanya kampuni ya insurance ikatae kulipa deni. Sasa iwe ni madai ya wale wahusika watatu. Inamaanisha wewe kama ulipeana mkopo wa ile gari, jina lako liko pale katika logbook, utajukumika, itahitajika ulipe. Ama tu kwa bahati mbaya, pengine bima ambayo mlipeana imepita mwaka mmoja ama hata mwaka wa pili imeisha, lakini bado kuna ile deni bado inaendelea. Huyu mtu ambaye mliamua kumpatia mkopo aamue sasa akati bima. Sasa yeye anafanya tu biashara, then aende asababishe ajali mahali, kuwe na deni, madai kutoka kwa wale wahusika watatu. Wewe ambaye ulipeana ule mkopo ama wewe ambaye jina lako liko pale kwa logbook na ule mwenzako, utajukumika kulipa ile madai. Ndio tunajaribu kupeana hapa, tunajaribu kusema hapa, inastahili ikiwa pengine uko katika hali ya kupeana mikopo, tafuta agenti ambaye pengine atakuwa anakupatia ushauri unaofaa. Tuseme kama bima yako imeisha, anaweza kukumbusha kwa wakati unaofaa na mkakata bima ingine. Ama pengine kama jamaa anataka kupunguza kiwango cha bima chake kutoka kwa comprehensive mpaka third party, huyu agenti atakuwa katika ile kiwango cha kumshauri, amwambia ikiwa bado gari liko kwa deni ufai kuchukua bima ya third party, inafaa uchukue ile comprehensive. Ile pengine hasara ikitokea kati ya nyinyi watu wawili ama nyinyi wahusika ambao majina yenu yako pale kwa logbook, mpate kufaidika. Sasa ni vizuri kwa sababu unaweza pata siku ambayo pengine hauna bima. Hiyo ndio siku sasa shetani ataanza kufanya vituko vyake. Sasa ni vizuri ukiwa unamiliki gari na mwenzako, wewe pia inastahili uchangie katika mawazo ya kuchukua bima. Ndio hiyo, ndio mlinde, mjilinde, mlinde mali yenu na mjilinde katika ile hasara pengine hiyo gari inaweza fanya. Sasa ni vizuri tuendelee kujifunza mambo ya ulinzi wa mali na biashara, na kwa hayo machache unapata kufahamika kuwa bima iko hapa kusaidia wenye biashara, kwa sababu ukifanya biashara bila bima inamaanisha hali yako ya kupata hasara na hali yako ya kufunga biashara yako itakuwa juu. Na kama utaweza kuchukua ile bima inayokufaa, utakuwa na ile mawazo itulivu ya kwamba biashara yako inaweza endelea kila wakati na hali yako ya hasara utakuwa umeipunguza. Tuendelee kuwa katika channel hii papa hapa, tuendelee kujifunza mengi mambo ya ulinzi wa mali na biashara.
Natumai tutapata wakati mwingine pia wa kujibu swali la mwisho kuhusiana na madhara ambayo pengine inaweza tokana na mambo ya gari ikitokea katika hali ya kudaiwa. Shukran.